Yes, on your favorite segment leo talk about CHECHE. Tuko na Nyoshi El Saadat na mtazamo wake au idea yake ya kuweka wasanii wengi zaidi, wapiga vyombo wengi zaidi wa Tanzania kwenye bendi yake. Unaona bana? Of course, kimtaa mtaa, kibiashara biashara, unaweza kusema da, labda jamaa anakuwa mzalendo zaidi kwa hapa Tanzania nafasi zaidi kwenye bendi yake ya muziki wa dance. Tumeingia mtaani tumeuliza mashabiki, je, ni kitu ambacho kitasaidia kuinua zaidi muziki wa dance Tanzania ni au naweza kusema kwamba muziki wa dance na bendi za muziki wa dance Tanzania zimekosa ubunifu? Watu mtaani wamezungumza leo kwenye CHECHE.
Unajua, unapokuwa unaishi kwenye nchi kama Tanzania kwa muda mrefu, lazima uwe mbunifu. Usikae tu vile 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 kila siku wanakuona ni wa design ile ile, inakuwa sio kitu kizuri. Kwanza cha kwanza. Alafu cha pili, idea ya Nyoshi. Idea ya Nyoshi sio mbaya. Umeelewa? Idea ya Nyoshi sio mbaya. Ni idea ambayo kwanza hata mimi mwenyewe nilisupport kwenye ile idea ambayo aliyoongea kabisa juzi kwenye interview ya Channel 5. Hata mimi pia niko supporting kwenye ile idea. Kwa sababu gani? Vijana wengi wa Bongo Flava wanaimba Bongo Flava kwenye ringtone, hawaimbagi live. Hawazoei kuimba live. Umeelewa? Hawazoei kuimba live. Hawazoei kuimba live. Sasa Nyoshi ni mtu ambaye anajua muziki vizuri sana. Yaani ni mtaalamu wa muziki, nisiseme uongo. Kwa sababu nakumbuka toka nazaliwa mimi, ule kaka nimemkuta kwenye muziki.
Itamsaidia kwa sababu saizi wabongo wameimprove katika uimbaji, wasanii wapo wazuri, kwa hiyo nadhani atafanikiwa 100%. Vile vile ni rahisi kwa sababu wao anavyofanya kazi, jamii kubwa ni ya Watanzania na Watanzania wanajua Kiswahili. Kwa hiyo kwa kuwatumia Waswahili wenzake, Waswahili ambao tupo hapa, wasanii wa Kiswahili, atafanikiwa kwa sababu hata mtu akiomba nyimbo ya Kibongo, si unajua rahisi kuelewa.
Labda maana Dar es Salaam kuna Wakongo wengi, sawa eh? Labda watu labda walizani Nyoshi ataenda kuchukua Kongo wenzake na kuweka kwenye bendi, lakini ikawa tofauti, yeye akachukua wabongo na kuweka kwenye bendi yake. Sawa, wabongo kwenye nyimbo hizi za Kikongo sio sana, kwa sababu Wakongo ndo kama ndo mziki wao, unaona. Lakini kwa sababu yeye alishafanya nao, alishafanya na Wakongo wenzake, kwa hiyo na yeye ni mwalimu mzuri Nyoshi. Kwa hiyo akiwaticha wale wabongo, mimi naona kitu, mimi naona kijaribika kitu, mimi naona ni sawa yani, kwa sababu akiwatichi wale na anajua mipigo ya Kikongo inavyokwenda, kwa hiyo mimi nahisi kama wale yani watapiga vile vile kama alivyotoka kule tu FM Academy yani.
So idea ya bendi kuweka Watanzania ni idea nzuri kwa sababu sasa hivi tushakuwa mchanganyiko. Umeelewa? Sio tu kila siku Wakongo ndio wanajua kuimba, Wakongo ndio wanajua kuimba, hapana. Watanzania hakuna mtu ambaye aliyozaliwa ambaye anajua kuimba duniani. Hayupo. Hadi mtu, yani hata wewe ambaye ni mtangazaji ukifundishwa kuimba utajua kuimba. Umeelewa? Ni akili yako tu na memory yako kama ni nzuri, imetulia. Yaani ukienda kwa mtu kama Nyoshi akikufundisha lazima ujue kuimba.
Unadhani Nyoshi amefanikiwa kuweka Watanzania?
Yes, amefanyikiwa sana. Na kwa sasa hivi nikisema kwanza bendi yake ndio namba 1 saizi. Kwa Tanzania nzima ndio namba 1 ambayo bendi imebaki ya Bolingo inapiga vizuri saizi. Kwa sababu ya wale wale watoto ambao amewaleta ladha ambayo ni nzuri, ambayo ni tofauti tofauti.
Yeah.
Wanasema Waswahili ni wagumu sana kwenye kuelewa, hata kwenye mafunzo pia. Yeye alitumia mwaka mzima kuwaweka chini na kuwaelekeza. Unadhani jitihada zake zitazaa matunda?
Kwanza kwa kusema kwamba sisi hatuelewi, huo ni uongo. Kwa sababu mtu mwenye kipaji awe Mkongo, awe Mswahili, Mchina, ukimwelekeza tu kama ni yeye ni mwimbaji ataimba vizuri tu. Mimi nadhani yani wabongo watafanya vizuri kuliko hata hizo bendi ambazo zina Wakongo.